Walimu wakuu wa shule za msingi wilayani Bariadi mkoani Simiyu wameonywa kutoshiriki vitendo vya udanganyifu wa mitihani kwa kuwapa majibu wanafunzi wa darasa la saba, lengo likiwa ni kufaulu, hali inayojenga taifa la watu wasio na uwezo. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, mwandishi wetu Pasco Michael anaarifu zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Bariadi Bwana Ponsiano Nyami wakati akitoa vyeti vilivyotolewa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwa shule 15 zilizofanya vizuri katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2014, ikiwa ni mikakati ya serikali ya matokeo makubwa sasa BRN katika kuinua kiwango cha ufaulu. Amesema kuwa kamwe serikali haitawafumbia macho kuwavua madaraka walimu wakuu watakaokuwa miongoni mwa shule zilizofanya vibaya.
Ndio kusema hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, wale juu ambao mmetufikisha kitaifa, lakini wale ambao mko chini sana muone aibu. Na vigezo tutaanzia kwa hao hao, na mwaka huu wakifeli hao hao walimu wakuu wao tunawachomoa chomoa.
Kwa upande wao walimu wakuu wamesema kuwa wataendelea kuongeza bidii ya kufundisha ili waendelee kuipa sifa wilaya ya Bariadi, huku afisa elimu msingi Bi Dorini Lutahanamilwa akiunga mkono agizo hilo.
Wazazi na kamati ya shule na walimu pia walifanya juu chini mazoezi ya kila aina ili waweze kufanikisha katika mitihani yetu ya darasa la saba.
Wazazi wamesaidia kusimamia utoro na watoto wakajitahidi kufanya kazi vizuri, lakini pia walimu nawashukuru kwa juhudi zao za binafsi. Kila mmoja alikuwa anajitoa kwa makusudi kuhakikisha kwamba mtoto anafaulu kwa kufundisha kwa mabadiliko na sio kwa mazoea.
Shule ambazo zitafanya vibaya katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2015, walimu wakuu wake wote watavuliwa madaraka yao.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael, Channel 10.